Neno la Bwana ni chakula. Kwa mimi hata nisipokula, hata nisipopiga msosi, haina shida, kwa sababu neno litasababisha nishibe. Hata kama hakuna watu, tuliambiwa tu mawe
Mchungaji, wewe unaenda wapi mchungaji? Sio bwana.
Kama bwana mchungaji shetani.
Achana na hivyo vitu bwana. Yaani hapa nilipo mimi mchungaji, wenyewe wanasema mimi yani umri wangu na hivi vitu vinavyoendelea haviendani. Mimi nimehangaika kweli mpaka kuelekezwa kwako ni jambo kubwa sana mimi.
Kumbe nina connection, yani kumbe umeelekezwa kwangu kwa mchungaji wa mchongo. Kumbe mimi nina connection. Sasa imekuwaje? Mbona umekuja kurupukurupu? Yani mpaka umenishtua.
Mchungaji, mimi nazalilika mtaani kwangu, mke wangu mimi ananiona kama labda mahanisi au ananiona mimi ni kibenteni mimi.
Kwa nini? Yani mmeanza ugomvi na mke wako? Umri wako umeoa mtoto mdogo au mtu mzima mwenzio?
Hapana, yule ni mtu mzima kanizidi umri, ni kama mama yangu. Mimi napendaga mijimama.
Kwa hiyo unalelewa.
Nalelewa mimi kibenteni.
Naipenda tabia yako. Naipenda tabia yako. Unanifurahisha, unanipa raha.
Iga mchungaji bwana. Sasa sikiliza, hiyo sio pointi.
Pointi.
Mchungaji, huwezi amini mimi hapa nilipo, hili jambo ni la siri. Naomba Watu wasijue.
Watu wasisikie.
Mchungaji, huwezi amini mimi siendi haja kabisa.
Ibashanda ribasaka. Oh,
Ndio mchungaji.
Lekarakasinda ribashinda rikasoborobo kuria.
Samahani. Na kitu kingine mchungaji, hadi harufu ile siisikii, naenda hadi kwenye dimbwi la choo naeka hivi sura, sisikii chochote Sasa sina matatizo mimi.
kabisa. Hii swala ya kawaida, haya ni matatizo. Wewe ulitakiwa upigwe suspension uende India moja kwa moja.
Sasa
Ulijaribu, na mimi nataka nikuibie siri, watu wasisikie.
Sema.
Ulijaribu kwenda kwa Rumanzira kupiga nini nyanga hivi kwa kuroga loga, kujaribu uchawi, je, kama utafanya kazi?
Naogopa.
Unaogopa?
Naogopa, mamangu alikufa kwa sababu ya uchawi. Babangu mdogo alikufa kwa sababu ya uchawi. Shangazi yangu alikufa kwa sababu ya uchawi. Babu yangu alikuwa amepigwa bomu kutoka uzunguni, linaitwa kombola.
Mbona ntisha? Mbona ntisha?
Pole.
Sasa haina shida.
Kwa hiyo mimi hapa nilipo nina viashiria vya uchawi mimi. Ni mwanga mkubwa sana mimi. Usinione hivi mchungaji.
Umekuja peke yako, umekuja mwenyewe?
Nimekuja mwenyewe. Mchungaji, yani hapa nilipo nimeziba kabisa.
Kabisa.
Yani kumeziba. Ole mchungaji.
Umenisikia?
Niombee.
Umenisikia? Basi ngoja tuingie katika maombi. Mimi sijawahi kuogopa kitu chochote. Bwana pewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe, sijaona.
Amina.
Oya we, hizi hapa kwanza.
Amina.
Oh, sasa tuingie katika maombi, tufunge macho.
Amina.
Baba, katika jina lako.
Amina.
Nimemleta huyu. Unaitwa nani?
Mimi.
Tunaombeana hapa maana sijakujua jina. Umekuja tu kurupukurupu.
Ita lolote tu mchungaji, nina shida mimi. Lolote tu mimi nitakubali.
Haina shida, sikasema jina lolote. Baba, katika jina lako nimemleta huyu.
Amina.
Ulisema Baba, sisi ni mfano wako.
Kweli.
Baba, nimemleta huyu mfano wako mbele zako.
Kweli.
Baba, kwa mfano wako huyu naenda kumkabidhi mbele zako kwa mfano wako Baba, ribashanda ribasaka.
Kweli.
Na kwenda kushusha upako mahali hapa. Na kwenda kutoa kila pepo na kwenda kumpelekea moto. Nampelekea moto.
Kweli mchungaji.
Nampelekea
Kweli mchungaji, kweli omba maombi yani yaniingie sawa sawa. Mimi nataka kuingiwa na maombi.
Sikiliza, sikiliza. Mimi ndio mchungaji, lakini mimi niko hapa nashusha upako na kukemea upako na kuletea upako. Wewe upako unakimbilia kwenye makalio kweli jamani, unaanza kupiga makalio hivi mtu mzima kama wewe. Uone aibu.
Vibe hizi mchungaji, vibe.
Vibe
Nataka Mungu anishukie mimi, nataka kumuona Yesu moyoni.
Vibe kwenye msambwanda, kwenye msambwanda.
Mchungaji, mbona na wewe kama unakuwa una maneno ya kikatili sasa?
Sikiliza, kwanza ulishaanza kunitisha toka mwanzo, ulianza kuniambia wewe mchawi, sijui mshirikina. Sikiliza, wewe utakuwa umetumwa wewe.
Amina,
Kama umekuja kunijaribu mimi mwenyewe kwenye uchawi niko vizuri.
Kweli.
Kweli una
Angalia, umeona pete hizi? Hizi nilipewa na bibi yangu hizi pete. Nimeambiwa hizi pete zinaweza nikimgusa mtu na pete anakufa.
Ufanyaje?
Ngoja nikuguse. Ngoja tu. Kidogo mchungaji.
Sikiliza kwanza. Baba, sikiliza. Uhai wangu na upenda. Kamguse mke wako, kaguse watu wengine. Unigusa niwe.
Nilimgusa mchina akafa, kwa hiyo samahani.
Mimi sitaki kugusa.
Kidogo tu mchungaji.
Mchungaji.
Allah! Allah! Allah!
Au basi sinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, Mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani, raha ya lile tendo wote mna enjoy, yani mnapata raha, sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.